Mzee, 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 mzee.
Oh, Somba.
Salamu alaykum. Vipi?
Karibu baba.
Kwema?
Karibu. Kwema, vipi hali?
Mbona kama kichwa chini unatunga sheria?
Ah, bwana. Hapa duniani kwa sasa hivi mimi hapa nipo. Duniani sipo, ahera wananitafuta.
Lakini maskani upo.
Nipo, lakini tegemea nitakuta vijana wangu wengi hapa nijue kama kuna dili hamna. Maana hali nilioacha huko nyumbani hata cha kusema sina baba.
Kuna nini nyumbani?
Nimetoka hivi. Na mtu kule ambaye ananitegemea mdomoni akafanya kila siku lazima unachukua kitu unamtia mdomoni.
Ah, bi mkubwa.
Leo hamna kitu. Nimeondoka nimekuja hapa nikajua nitapata dili kidogo ya asubuhi asubuhi nipata hata 2000 3000. Wewe ndio wa kwanza unafika hapa. Sasa hamna watu.
Wa kwanza mimi, wa kwanza wewe, au ndo maisha yamekuchanganya?
Yaani kwanza kumuona mtu anayefuata ndio wewe. Kweli nimeanza kufika mimi, lakini kwa watu wengine baada ya mimi wewe ndio wa kwanza aliyekuja hapa. Nitegemea nitakuta watu hapa.
Na kwa nini umekuja mapema? Kwa sababu labda pengine hata ungepata muda wa kupumzika na bi mkubwa kidogo, hata mazingira angekuwa amepoa poa.
Mguu wa kutoka Mtume kauombea. Hali iliyokuwepo nyumbani. Wewe subiri kwanza. Mamako huyo.
Mama.
Mke wangu nyumbani.
Halo.
Na mke wangu.
Sasa mume wangu, mbona umeondoka hapa nyumbani hujaniachia chochote?
Ah, hali yenyewe si umeiona mama? Kwani unadhani nimependa mimi kuondoka hivi?
Chai nitakunywa na nini?
Eh?
Hakuna vitafuno hapa nyumbani.
Ah, chemsha tu chai. Si sukari yupo mama, kunywa tu.
Chai tupu.
Tuvumiliane mama kwa kweli. Nikimbia maskani nikajua kunaweza kuwa na shida yote, lakini nipo, siku haijakwisha bwana. Naweza kubadilika tukapata chochote.
Sasa nisikilize mume wangu.
Kwamba ni ya mkono mmoja.
Sawa, nisikilize. Nataka ukirudi hapa nyumbani urudi na hela. Tena unijie na kijora cha mtandio cha Mturuki.
Yaani baada ya kutafuta hela ya kula hapo nyumbani ambao unalalamika na kijola tena. Hivyo mtandio vinakuwa ghali mke wangu. Si bora nikuletea kile cha kawaida kama nikipata hela.
Na umeme umeisha hapa nyumbani.
Ah. Wewe tunikate simu.
Mbona misonyo tena?
Ah, hapana bwana.
Halo. Halo. Mume wangu. Mama kakata. Haya.
Sasa kwani bi mkubwa anataka nini? Ye hali.
Mama ana matatizo sana.
Kwani shida chai, shida kijola?
Shida huduma pale. Lakini nashangaa leo imeongezeka na kijola na mtandio wake.
Mjengo ule pale unasema huduma hamna.
Huku nikihangaika nikipata niende na vitu vya matumizi, lakini bado nikumbuke nampekea na kijola tena chenye mtandio wake.
Wanaita vile vijola vya Msomali vya bei kali vile.
Hangaika.
Sasa kuna jambo mimi nataka nikuulize kama kijana wako. Nyie mnatushauri kila siku vijana oweni, oweni, umri unaenda, tunataka tuwaone wajukuu hivi na hivi. Sasa kama wewe kidogo watu wanasema nanga inapaa. Mimi nasema nanga haishiki chini, inaelea. Wewe kwako kila ukidumbukiza inaelea.
Nanga na
Kweli sisi tutaweza?
nasema wahenga waliosema kwamba kila mwanamke ana baraka yake. Ndio maana tunasema jitahidini muoe. Na kukaa hivi tena mnaongeza dhambi nyingine, kwa sababu asichukua mwenzako basi ibakie dhambi ndogo tu, lakini sio baki hivi. Lakini kiukweli ni shughuli. Ndio hicho tunachoamini kwamba labda kwa sababu unaambiwa kwamba kila mwanamke anakuja na neema yake.
Sasa hivi mbona kila siku tunashinda wote maskani hapa? Madili yako hapa hapa. Hiyo baraka gani ya bi mkubwa hiyo?
Haipo.
Maana hapo hata vifungo vyenyewe umefunga vinne hapo. Hebu piga mahesabu.
Usiseme baba, usiseme.
Joto.
Usiseme kabisa. Hapa kichwa kinawaka moto. Nilikuwa najua nitakutana wenzangu hapa, mtakuwa na nyingine labda mahali fulani, ndio hamna kitu.
Sasa mimi nakupa akili.
Ndio una.
Watu wanasema kweli umetangulia kuliona jua, si ndio? Pige kamba. Yaani mdanganye.
Mke wangu.
Mdanganye mpaka yani ajue kama ni kweli. Kwa sababu gani? Hawa ni dada zetu hawa. Hawa pia mama zetu. Usipowadanganya hawaendi.
Nimdanganya tena, sinaanzisha vita nyingine nyumbani.
Sikilize sasa, kuna vitu yani kuna ushakusikia uongo na kweli?
Ndio.
Yaani kwamba usimdanganye, si nitakutengenezea nyumba nyingine, nitakuletea gari. Wewe sasa hivi TZ11 unapaki miguu yako miguu hapa tunapiga story, si ndio?
Kabisa kabisa.
Wewe na kijola utapata, msosi ule utakula mzuri, umeme utawaka hapo, shida nini? Kwani kijola si kimoja? Kwani vijola viwili?
Ah, huo unaitwa uongo mtakatifu.
Sasa ndio uongo na kweli. Yaani unamtengeneza, ushakusikia mtu kaingia kwenye line.
Anaingia kwenye laini, mwambie basi hamna shida. Sababu hapa kila saa tukikaa tutakuwa tunapigiwa simu. Kila saa tutakuwa tunapokea simu. Wala usiwe na mawazo kwa sababu gani? Ndio kwanza amesema hapa mpambazuka, wewe mdanganye. Mwambie mimi nitakuletea kila unachokitaka, lakini nipe muda. Si ndio kwanza umesema mguu wa kutoka? Si ndio?
Kauombea mtume.
Mtume kaombea, bado wewe hujarudi. Kwa hiyo ombe nipe muda. Kwa sababu gani? Yeye atakuwa anasubiri, yuko maskani au yupo kazini, yeye hajui. Ndio maana ukimpelekeaga vitu aulize umepata wapi. Anasema asante nani?
No.
Kwa mpige kamba. Hao dada zetu hao au mama zetu hao, lakini usipowadanganya hawaendi. Pige kamba kisasa. Ukimwambia ukweli atakasirika. Kwa sababu gani? Wanawake hawataki kuambia ukweli. Wanawake ni watu wa kudanganywa tu. Piga kamba kisasa. Mwambie mke wangu hilo limeisha, jambo dogo sana. Mimi nikajua labda unataka tukajenge nyumba sehemu nyingine huku umekuchoka vibaka nini, purukushani zishakuwa nyingi. Mwambie kijora kitakuja, umeme utawaka na utakula msosi mzuri jioni. Piga kamba hapo.
Sawa.
Akifungua wewe niambie.
Sawa, basi huko ukihangaika usahau hiyo. Inawezekana vijana vikatoka kwenye mkono wako.
Santa sawa vipi wakati umeniambia Mungu wa kutoka mtume?
Kauombea. Asante kijana wangu.
Haya.
Hello. Naam naam. Ah, ndio. Ila sasa mimi nimetoka hapo nyumbani. Ndo nakaribia ofisini hapa. Ehe, lakini kuna kiasi cha pesa kidogo nimemwachia yule kijakazi wangu yule. Yule house girl pale nyumbani. Sasa wewe ukifika pale atakupatia ni 130,000. Na ile nyingine inakuwa 230,000 utaikuta pale. Ehe, sasa kwa kuwa mimi naingia kazini sitoweza kupokea simu. Kwa hiyo ngoja nikupe namba ya simu ya yule house girl wangu ili uwasiliane naye moja kwa moja akuelekeze nyumbani ukachukue hiyo pesa. Haya haya. Haya, andika hapo. 0716 112 318. Haya, wewe ukifika tu hapo unampigia na kuelekeza, basi anakupatia hicho kiasi. Haya, shukrani ndugu yangu. Asante, asante.
Karibu mume wangu.
Asante. Mbona umefurahi?
Sina kifurushi. Kwani kifurahi? Mpaka natetemeka. Mume wangu. Mungu wangu. Hizi si hela hizi. Umezipata wapi?
Usiwe na shaka mke wangu. Haya, habari ya saizi binti?
Ah, baba shikamoo.
Mara vipi hali?
Safi za nyumbani.
Nzuri, samahani.
Bila samahani.
Mimi ndio yule mzee ambaye umeongea naye sasa hivi ukanielekeza kuja hapa kwa ajili ya kuchukua zile pesa ambazo kwa kuagizia bosi wako.
Naweza nikampigia kwanza simu ili nijihakikishe kama ni wewe, manake zangu dunia hii naweza nikikupa hizi hela mwisho wa siku kawa sio mwenyewe.
Sawa, mimi sikuzuii. Lakini nashangaa kitu kimoja tu mama. Mimi sikujui hunijui. Kwa msingi hata namba yako nilikuwa sijui. Lakini mimi ndio nikupigia simu sasa hivi na namba iko hapa kwenye simu. Na umenielekeza mpaka kuja hapa. Sasa uongo gani ufanye tena kuja mpaka hapa afu mimi niwe sio mwenyewe au niwe tapeli? Kweli inawezekana hiyo? Kweli binti yangu?
Sijamaanisha kama wewe mwizi baba. Unajua hizi ni pesa, umeona?
Ndio. Ah, kumbe umeshatoka nazo eh?
Kwa hiyo nilikuwa nataka nimetoka nazo. Kwa hiyo nilikuwa nataka yani tumpigie simu ili nijihakikishie kama ndo mwenyewe. Maana yake naweza nikatoa kumbe sengine sio.
Sawa. Sasa mimi nikuhakikishie kitu kimoja. Chukua namba hiyo simu umpigie bosi wako ili akwambie kama ni mimi au si mimi. Lakini mimi kwa muda huu naondoka zangu.
Utakuja kuona na wewe mzee wako. Na hata akiniambia nije tena sintokuja hapa. Sasa nishasumbuka mpaka hapa na kunipoteza bando kwenye simu yangu, tumeongea umenielekeza mpaka hapa. Basi nikuachie tu mimi nenda zangu. Mimi naomba tumpigie simu muelewane, lakini mimi sintorudi kuchukua mama. Na wenzangu tu.
Ah, baba sasa usiondoke, usiondoke. Basi basi basi.
Hapana, upate uhakika. Eh?
Ah, basi mpaka hapo hamna shida. Chukua tu, mimi najua jinsi ya kuongea na baba, hamna shida. Nitamwelekeza.
Umeridhika lakini sasa?
Eh, nimeridhika.
Haya, asante sana. Usio na wasiwasi.
Haya, hamna shida.
Haya, asante.
Ona yalonikuta mimi mazito, usilipize chongo na sikujua thamani ya penzi lako. Navuta shuka asubuhi na kupapasa mwenzako sikoni wewe.